Paulo anasema nijiangalie nafsi yangu, nisije nikapiga mbio bure, nisije nikapiga mbio bure, nikajikuta nimeanza vizuri alafu namaliza vibaya. Kuna watu walianza vizuri na Mungu. Ulianza ukiwa mwenye haki, ulianza ukiwa mwema, ulianza ukiwa mtakatifu, ulianza ukiwa sio msengenyaji. Umekaa kanisani miaka 20, umekuwa gwiji, umekuwa gwiji, unasengenya na wewe hatia, unasengenya usikii kuhukumiwa ndani, unazini usikii kuhukumiwa ndani, umeshakuwa gwiji. Unaenda disco usikii kuhukumiwa ndani, unakunywa pombe usikii kuhukumiwa ndani, unasema uongo usikii kuhukumiwa ndani, na unasema ninaisubiri parapanda ya mwisho itakapolia nitanyakuliwa kwenda mbinguni. Lakini Mungu anasema ulishaiacha njia ya uzima. Kama unapenda Bwana sema amen. Sema tena amen. Je, umeiacha wapi njia ya uzima? Je, umeshaiacha njia ya uzima? Unaposonga mbele na imani ujiulize, je, umeshaiacha njia? Ndugu yangu, ni huzuni. Yesu analiambia kanisa, siku hiyo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Watu watakuja na sababu, siku ya mwisho watu watasaga meno, kwa sababu hiyo ndio siku yenye hatima, hatima ya huduma yao, hatima ya imani yako inakuja. Siku ya mwisho ni siku ya hatima. Bwana asifiwe sana.